Kuona namna ambavyo ujenzi wa jengo hili unaendelea. Lakini mgeni wetu rasmi anapokelewa kwa heshima kubwa na vijana wetu wa Scout, wanampokea kwa ukakamavu mkubwa kabisa, ukakamavu mkubwa vijana hawa. Basi tu tungeweza kwenda kuona, lakini wale warefu warefu tunaona, wale wafupi ndio hivi. Kwa hivyo tunasameheana kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu ametuumba, tumetofautiana. Kwa hivyo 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 hivyo, naam, bado tuonyeshe heshima, tusipige kelele. Ye vijana, onyeshe heshima. Hapa MC peke yake ndo anaongea. Naam, kiongozi wetu anapokelewa, anapelekwa kule. Hivyo sisi sote tukae chini, wale watoto sasa tuwadhibiti. Hadhara yetu sasa ndio inakwenda mahala pake pazuri kabisa. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kuna mtu anaongea namuona. Wewe unayeongea wewe, nakuita na nakuona. Kuona. Unaona mashehe hawa wamekaa kimya, naona namna ambavyo wametulia, na sisi tutulie hivyo hivyo. Tulie hivyo, na ndio nidhamu ya Uislamu. Wanapokuwa wamenyamaza wakubwa, basi sisi wadogo ndio tunyamaze zaidi. Uislamu ndio unachofundisha na ni nidhamu ya hali ya juu, na hasa tunapokuwa tunatembelewa na wageni kama hawa. Leo angalia tu wazee namna ambavyo wametulia, majaji hapa namna ambavyo wametulia, sahihi, mabingwa hawa. Lakini kazaneni mje mkae hapa. Kuna muda hawa watakuwa wazee wanatazama. Shemoki anasema ni kweli. Kwa hivyo na nyinyi mjitahidi, pokezane vijiti hapo. Na baadhi ya viongozi wetu, namuona msemaji wa Sheikh mkubwa akiongozana na
Sehemu ya pili ya mwisho ni ukumbi wa mikutano. Mheshimiwa Waziri, nikuombe tumalizia. Tunafurahi zaidi. Tunakushukuru hapo. Tunakushukuru sana kwa sababu kwanza wewe pia diploma ni ya kwako tangu ukiwa DC. Kwa sisi tumefurahi sana baada ya tumesema tayari katibu wako ametutoa ushirikiano mzuri sana tangu mwanzo mpaka kufikia hapa. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Tumesikia tuna mambo mengi zaidi.
Hongereni sana kwa hatua nzuri hii mliofikia. Sisi tutaendelea kutumia wadau wahisani na wenyewe kuhamasishana ili tuweze kukamilisha kazi hii, jengo la Mwenyezi Mungu ambalo kwa kweli ni baraka. Tuna imani tutaenda kushirikiana. Asante. Lakini wapongeze sana kwa mchango mkubwa sana sana sana.
Lakini pia kadhi wa Sina shaki na wewe, uko vizuri kabisa. Na nitauomba huu baadaye wageni wakifika usiku. Naona namna akina mama walivyotulia. Naam, karibu sana mgeni wetu. Alhamdulillah, mgeni wetu ameshafika katika viwanja vyetu hivi akiongozwa na viongozi wetu wa baraza. Wageni naomba tukae, na sisi wengine sasa na sisi tuchukue nafasi tukae.